Jambo la tisa ambalo ni miongoni mwa mambo ambayo tutakapoyafanya itakuwa ni sababu ya kufutiwa dhambi zetu, ya kufutiwa makosa yetu, muwafaqatu ta'mini fi salati li ta'mini almalaikati, ni pale mwanadamu amini yake itakapokutana na amini ya malaika katika ibada ya sala. Wakati ule imamu amesema wala dhallin, amini yako ikaweza kukutana na amini ya malaika, basi hiki ni chanzo na sababu wewe na mimi kufutiwa dhambi zetu au makosa yetu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha amana al-imamu faaminu, pindi anaposema amin imamu, na nyinyi maamuma mnatakiwa mseme amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'mina almalaikati, hakika yule ambaye amini yake itakutana na amini ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa dhambi zake ambazo zilizotangulia. Hii ni bahati kwetu sisi Waislamu. Ukiliangalia jambo hili unaliona ni jambo jepesi, lakini ni jambo ambalo linakusaidia kufuta madhambi na makosa yale ambayo ulioteleza ukayafanya katika ulimwengu huu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 780. Muslim kaipokea kwa nambari 410. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 395. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha qala alqari'u, pindi atakaposoma yule ambaye mwenye kusoma, au pindi atakaposema yule ambaye mwenye kusoma, ghairi almaghdubi alayhim wala ddallin, faqala man khalfahu, akasema yule ambaye yuko nyuma ya imamu amin, akasema neno hili amin, fawafaqa dhalika ahla samaa, ikakutana amini yake na watu wa mbinguni. Mtume akimaanisha na watu ambao wa mbinguni ni wale ambao ni malaikatur rahman. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Wapenzi katika imani, hapa ningependa kutoa ufafanuzi kidogo katika hili jambo la amin. Kuna baadhi ya watu tunakosea katika kuitikia amin. Watu wanavuta zaidi kuliko ilivyokuja katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unakuta imamu anasema ghairi almaghdubi alaihim wala dhallin, kuna watu wanaivuta amin. Masala haya wallahi hakuna, wapenzi katika imani. Hii amin inatakiwa ivutwe haraka mbili, amin, amin. Sio masala ya kuvuta mpaka inakuwa kero na maudhi ndani ya msikiti. Lakini jambo la pili, kuna watu wanalifanya katika masala haya, wakati imamu amesema ghairi almaghdubi alaihim wala dhallin, kuna baadhi ya watu wanapoitikia amin huwa wananyoosha mikono yao, ama mtu ananyoosha mkono wake akifanya hivi amin. Hili halijapokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yoyote ambaye atakuwa tayari kumsingizia Mtume na kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi atakwenda kupambana na moto wa Allah jalla fi'ula. Kwa sababu gani? Mtume anasema man kadhaba alayya mutaammida falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote ambaye atanisingizia mimi Kwamba nimefanya jambo na ili hali sikufanya, kwamba nimesema na ili hali sikusema, basi ajiandae kwa kukusudia kunizushia jambo hilo, makazi yake yatakuwa ni moto wa Jahannam. Kwa hiyo wapenzi katika imani, amin inaletwa haraka mbili peke yake, amin. Sasa katika wale ambao watakuwa wanaitikia amin, amin yao ikakutana na amin ya malaika, wajue ya kwamba wanafutiwa dhambi zao, wanafutiwa makosa yao. Lakini leo maal asafi shadid, imamu anaposema ghairi lmaghdubi alaihim wala dhalin, utakuta kuna baadhi ndo wanasema amin na baadhi ya wengine wamenyamaza. Haina maana kunyamaza anapata dhambi, hapana, hapati dhambi, lakini anakosa hii nafasi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza ndani yake. Yule ambaye amini yake itakutana na amini ya malaika, ajue amesamehewa dhambi zake zilizotangulia. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 780. Muslim kaipokea kwa nambari 410. Hilo lilikuwa ni jambo la tisa.